Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, subscribe, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapa unakuwa wa kwanza kupata notification, na najua na mengi yanayojiri katika kila pembe ulimwengu. Niite Elvis Baya, piga kengele, darasa tulianza kihivyo, na ni kwamba baada ya kuanza kuitumikia klabu ya Yanga, mshambuliaji ama mshambulizi mpya wa timu hiyo ama raia wa Zambia Kennedy Musonda ameweka wazi kwamba anajua miongoni mwa michezo mikubwa nchini Tanzania ni dabi ya Kariokoo inayokutanisha Yanga lakini pia Simba, na kuweka wazi kwamba ana shauku kubwa ya kuwafurahisha mashabiki wa Yanga hususan katika mchezo huo unaokutanisha weledi wa mchezo, kwa maana kwamba ni mashemeji dabi. Hii inakuwa ni Yanga lakini pia Kariokoo dabi ambayo ni Yanga dhidi ya Simba. Musonda ni miongoni mwa nyota watatu wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga kupitia dirisha dogo la usajili, huku akikamilisha usajili wake na kutangazwa rasmi Ijumaa iliyopita. Klabu hiyo ya Yanga kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Power Dynamos iliyoko huko Zambia. Star huyo ama nyota huyo alichezea Yanga mchezo wake wa kwanza Jumatatu wiki hii dhidi ya Ihefu, ambapo alitumika kwa dakika 27 peke yake, wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 1-0. Akizungumza kwenye mchezo wake wa kwanza ndani ya Yanga, Musonda alisema kwamba, na ninamnukuu hapa, "Nashukuru kwa kufanikiwa kupata nafasi ya kucheza mchezo wangu wa kwanza ndani ya klabu ya Yanga. Kocha kwa kuniamini licha ya kwamba nilikosa sehemu kubwa ya maandalizi ya mchezo. Nilikuwa na nyakati nyingi nzuri nikiwa Zambia na kupata nafasi ya kucheza michezo mingi hususan ile mikubwa ya dabi. Najua hapa Tanzania kuna dabi kubwa ya Yanga lakini pia Tanzania lakini pia Simba ambayo ni miongoni mwa dabi bora zaidi za Afrika. Nina shauku kubwa ya kucheza mchezo huo na kuwafurahisha mashabiki." Mwisho wa nukuu. Na ndivyo hivyo alivyokuwa anasema Musonda, shabiki ama mchezaji mpya wa klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa na kikosi hiki cha Yanga. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na usajili huu mpya? Je, atakuwa anaongeza ukakasi ndani ya klabu ya Yanga ama una maoni gani kuhusiana na usajili huu? Zungumza nami kwenye comment section hapa. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo nakuwa kwanza kuwa notified, na unajua na mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Niite Elvis Baya, shukran.